Kwenye somo la leo ambao nimefundishwa na Gevi, Teacher Gevi kutoka Gevi Products, tulitengeneza sabuni kama mnavyoona inavyoonekana tayari kwa kuingia sokoni. Imebaki kupigwa tu lebo ya juu, tayari muhuri upo, kupigwa lebo ya juu pamoja na kupakejiwa kwenye boksi zake na kuingia sokoni.
Oh yes, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena katika madarasa yetu haya ya kuelekezana ama kufundishana masuala mazima ya vipodozi. Hivi leo niko na mjasiriamali mmoja ambaye ameniita nyumbani kwake ili nikamfundishe bidhaa mbalimbali. Kwa leo nimekuja kwake kuweza kumfundisha bidhaa nne. Hapa nitamfundisha sabuni, nitamfundisha lotion, nitamfundisha serum na tutamalizia na scrub. Hakika huyu mwanafunzi atafaidi sana yale yote ambayo nitamwelekeza kwa siku ya leo. Niseme tu ya kwamba kama nawe unatamani kuweza kufundishwa namna ya ujasiriamali, kuweza kujifundisha namna ya ujasiriamali ama kuelekezwa jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni ama vipodozi, tutafute Gevi, tutakusaidia. Mwanafunzi huyu ameniona kwa njia ya mtandao kama jinsi unavyosikiliza hapa, akaniita nyumbani kwake, nikaenda kumwelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni hiyo. Na kama unavyomuona hapa ni kwamba anapima baadhi ya malighafi ili kuhakikisha kwamba bidhaa yake inakuwa nzuri na yenye kuvutia na inaleta matokeo mazuri kwa wanaoitumia. Hapa tunaona anakoroga bidhaa hii, anakoroga baadhi ya malighafi katika swala zima la sabuni. Hapa anakoroga mafuta. Haya ni mafuta ya mise ambayo amekwisha kuiandaa tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza sabuni tiba. Sabuni tiba leo yanatengeneza sabuni ya manjano. Hapa tunamuona anaweka perfume. Hii ni perfume ambayo alichagua yeye mwenyewe, anaiweka kwa ajili ya kuivutia, kwa ajili ya kuvutia kabisa harufu nzuri sana kwa wale wateja wake. Ameweka perfume hapo ili kuhakikisha kwamba sabuni yake inakuwa na harufu nzuri. Lakini akasema kwamba hapana, akasema naona perfume haijatosha, akaamua kuongezea perfume nyingine ili kuhakikisha kwamba sabuni yake inakuwa na ubora wa hali ya juu, inakuwa na harufu nzuri kweli kweli. Hakika namwelekeza hatua moja baada nyingine. Yawezekana nawe unatamani kuweza kujifundisha swala zima la ujasiriamali, itafute kwa 0755 240 136. Nitafute kwa 0755 240 136. Tutakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza vipodozi mbalimbali. Hapa tunamuona anakoroga haya ni mafuta, lakini baada hapo atakuja kuchanganya yale manjano tayari kabisa kuweza kutengeneza sabuni yake ya manjano. Utaona jinsi gani anavyoandaa sabuni yake hii. Nawe njoo tukuelekeze jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni. Tuseme tu ya kwamba bado hujachelewa. Njoo tukuelekeze jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni. Hujachelewa bado. Njoo tukuelekeze namna ya kuweza kutengeneza sabuni tiba. Hapa anaweka malighafi ya manjano, anaweka malighafi ya manjano ndani ya sabuni kuhakikisha kwamba sabuni yake inakuwa nzuri, inakuwa bora kweli kweli. Hapa anachanganya manjano pamoja na yale mafuta, na hapa tayari sabuni yake imekwisha kukamilika. Na hapa tayari sabuni imekwisha kukamilika, anaweka katika moldi tayari kabisa kwa kuweza kukauka ili baadaye ikatwe kuhakikisha kwamba hakika sabuni inaenda vizuri kweli kweli.
Yote.
Mwaga yote, mwaga yote. Haraka haraka. Amekwisha kumimina sabuni yake, anaiweka vizuri, anaiweka vizuri tayari kabisa kwa ajili ya kusubiri kukatwa. Sabuni hii inakauka ndani ya saa 2 tu, atakuwa amekwisha kupata sabuni yake nzuri kweli kweli. Kama jinsi unavyoiona hapa, hii ni sabuni ya manjano. Hii ni sabuni ya manjano, sabuni nzuri kweli kweli. Njoo tukuelekeze sabuni tiba za aina yote. Unatamani tukufundisha sabuni gani? Sasa tayari hapa Tunaona kwamba anakata. Sasa bahati mbaya kwa leo ni kwamba kwa kuwa tulikuwa tunaendelea masomo mengine, tukawa tumechelewa kidogo. Fikiria kwamba ndani ya masaa 2 sabuni hii ikawa imekauka kweli kweli. Sasa tukachelewa kuweza kuikata. Sasa swala zima la kukata na kuweza kuweka umbo ikawa ni shughuli kweli kweli, kama jinsi unavyoona hapa, anahangaika nayo anahangaika nayo jinsi ya kuweza kukata. Kwa sababu gani? Tumechelewa kidogo tu, tumechelewa, tulijisahau kidogo. Sasa namna kuweza kukata tukapata shida kweli kweli, tukapata usumbufu kidogo, lakini sabuni yetu tuliipata, sabuni yetu tuliipata. Karibu tuje tukufundishe jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni tiba. Dada yetu huyu ambaye ni mjasiriamali ameanza safari ya kuweza kutengeneza sabuni ama vipodozi. Ameanza na sabuni, baadaye nitakufundisha scrub, nitamwelekeza lotion, nitamwelekeza serum, lakini vile vile nitamwelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza vipodozi vingine. Hakika sabuni yetu imekauka, lakini baada licha ya kwamba imekauka, bado tumepata sabuni yetu nzuri, japo kidogo inaonekana maumbo yake si mazuri sana, muonekano wake si mzuri sana kwa sababu tumeikata, tumechelewa kuikata. Unaona, tumechelewa kuikata, japo tayari sabuni yetu imetoka katika ubora huu, lakini kwa yule anayetumia ina ubora mzuri kweli kweli. Sabuni ndani ya saa 2 tu unapata sabuni yako kama jinsi unavyoona hapa. Hii ni sabuni ya manjano, ni sabuni ya manjano, sabuni moja nzuri kweli kweli, sabuni moja nzuri kweli kweli. Njoo tukufundishe, tupigie kwa 0755 240 136, tupigie kwa 0755 240 136. Hakika tutakuelekeza na kuelekeza namna ya kuweza kutengeneza sabuni tiba. Zinatoa harara zote, zinafanya vizuri sana katika ngozi ya mwanadamu na zinakuwa zimepimwa kwa ubora unaotakiwa. Hakika kila anayetumia, hakuna mjasiriamali niliyewahi kumfundisha na akajutia mafunzo yangu. Kila mjasiriamali ambaye namfundisha hakika anafurahia. Tafute kwa 0755 240 136. Hii ni video ya kwanza, bado video nyingine inayoelezea jinsi gani alivyoweza kutengeneza vipodozi kama vile losheni, skrabu pamoja na selamu. Usikose video inayofuata. Hii ni bidhaa ya kwanza ambayo ni sabuni. Bidhaa inayofuata ni losheni, tamwelekeza. Baada ya lotion itakuja skrabu, baada ya skrabu itafuata selamu. Karibu sana tukufundishe. Gevi Product tupo kwa ajili yako.